Kwanza tunabudu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa na mkatupokea katika mapokezi mazuri ya aina yake hapa Masasi. Pia tungependa shukrani hizi ziwafikie viongozi wote wa meza kuu pamoja na wananchi mliohudhuria, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi pamoja na watoto wetu wana hamu wa kusikiliza sera zetu. Masasi oye! Kwa kweli mmemsikia mbunge wetu aliyetoka, sera zote amezimaliza. Ametembea kwenye sekta ya afya, elimu, maji na miundombinu tofauti. Tukirejea na sie humo kwa humo, tutawachosha wana Masasi. Mimi nikiwa kama mgombea mwenza wa chama chetu cha AFP, pindi mtakapotupa ridhaa na kutuchagua tukawa viongozi sahihi katika Tanzania yetu yenye amani na upendo, tutasimamia amani pamoja na sera za Mtanzania. Endapo mtatupa ridhaa, hatutokwenda kinyume na katiba ya Tanzania itakokuwepo kwa muda huo, na pia tutaiheshimu hii iliyokuwepo kwa muda huu. Tutahakikisha wana Tanzania wote watatembea Tanzania kwa amani na upendo na kwa ulioletwa na waasisi wetu Baba Nyerere na Baba Karume. Masasi oye! Tunataka tudumishe muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, kuileta hii Tanzania yetu urudi uwe muungano ambao haukuwahi kutokea hata hapo nyuma mpaka sasa. Upo muungano ambao ni mzuri, ila mkituchagua sisi chama chetu cha AFP tutaleta mabadiliko ambayo hata wana Masasi wale wanaosema sisi tunaogopa boti kwenda Zanzibar watakuja Zanzibar kwa amani, na Wazanzibari wataingia mpaka Masasi kwa utawala ambao utakowepo katika chama chetu cha AFP. Wamama mupo, wakina mama, tuchagueni kwa kura za ndio. Sisi ndio wenye mahaba na mapenzi ya kuwashawishi wanaume. Tunawashawishi wanaume wende wakatie kura katika chama chetu cha AFP. Tutafanya kazi hiyo kina mama. Mwanamke mmoja ana uwezo wa kuwashawishi wanawake 10 waliokuwa. Kwa hiyo naamini kazi hii tutaianza sisi, wababa watakuwa nyuma yetu, watatufata katika maendeleo ya Tanzania. Tanzania yetu ni ya amani. Mwenyezi Mungu adumishe amani hii. Mwenyezi Mungu aibariki Afrika yetu, iwe ni nchi ambayo ya kupigwa mifano. Wenzetu wa nchi nyingine waje wasome siasa kama tunazozifanya mwaka huu 25. Tunafanya siasa za kushindana kwa sera, hatufanyi siasa za kupambana na mapambano. Tunawasihi na wengine wote ambao wameteuliwa katika tume ya uchaguzi wafanye siasa zao za amani na utulivu. Wananchi wote watawasikiliza na watajua nini wanataka. Naamini wana Masasi hamtofanya makosa. Tupeni ridhaa, mtutilie kura za ndio. Mgombea urais mtarajiwa yule pale Kingunge Ngombale Mwiru, mtamuona na mimi makamu wa rais, mupige tiki ya ndio. Mtatupa. Kwa umoja wenu tutashirikiana. Hii ni serikali ya wanyonge. Hii ni serikali ya wanyonge, haitombagua yoyote yule atakayeondoka madarakani na alowepo madarakani. Tutamchukua yule ambaye amefanya kazi nzuri katika nchi hii. Yeye hata akiwa chama tawala hatutomruhusu aondoke, kwa sababu sisi nia yetu na lengo letu ni kuifanya Tanzania ya aina yake. AFP. Sina mengi ya kusema kwa sababu yupo mwenyewe Rais mtarajiwa Kingunge Ngombale Mwiru. Mumsikilize kwa makini sera zetu na msifanye makosa, mtie kura za ndio katika chama chetu cha AFP. Masaki oye! Asanteni wana Masasi.